رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati al-iman wal Islam. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, ndugu wapenzi waumini, ndugu wapenzi wa kipindi chetu cha Nurul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, twapenda kusema insha Allahu taala nawaina at-ta'lima wa ta'alluma wal istifada wal ifada wal hatha ala tamassuki bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين، آمين. Tutazungumza katika darasa yetu hii somo zima la saumu, hususa saumu ya Ramadhan. Saum ni kujizuia na kile ambacho hakifai kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhan au hakifai kufanywa na mwenye saumu. Wanawachuoni wamesema as-saum huwa imsaku ani at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i wal-kalami, liqawli Allah ta'ala jalla wa ala, katika hikaya iliyosimuliwa na Qur'ani tukufu kwa kunena Allah subhanahu wa ta'ala, Surati Maryam kipande cha aya ya 26 aliposema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Tutaizungumza saumu na hekima za saumu. Pale tuliposema as-saumu huwa imsaku ani at-ta'am, ni kujizuia kutokula, washarabi na kutokunywa, waljimai na kutokufanya kitendo cha kijitu kizima, hata kama atakuwa ni mke wako wa halali au mume wako wa halali, basi haifai kufanya tendo lile mchana wa Ramadhani. Hiyo ndo saum. Walkalam, pia na kujizuia kusema maneno ambayo sio mazuri, maneno machafu. Na hii imethibiti katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumza hikaya ya Nabiyullah, hikaya ya Batulillah Maryam binti Imran. Allah anasema inni nadhartu lirrahmani sawma, ya kwamba Bibi Maryamu au Bibi Maryam aseme nimenuia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokusema, yani sauman, nimenuia, nimenadhiria, nimeweka nadhiri ya kuto kusema, ya kuto Kujizuia kusema. Inni nadhartu lirrahmani sauman. Bibi Maryam ananena anavyosimuliwa na Qur'ani tukufu ya kwamba yeye ameweka nadhiri, amenadhiria tena nadhiri yake lirrahman, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahman bimaana Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa kuweza kuwarehemu wema na waovu hapo ulimwenguni. Mwizi anarehemewa ulimwenguni, mcha Mungu anarehemewa ulimwenguni, jambazi anarehemewa ulimwenguni, mwenye kudhulumu anarehemewa ulimwenguni. Rahman. Bibi Maryam anasema inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hikaya Bibi Maryam anazungumza hivyo, sauman, ya kwamba anajizuia, hataweza kunena. Ikatafsiriwa mbele ya kipande hicho au ya kitimilizo cha aya kikasema, falan ukallima alyawma insiyan, sintoweza kabisa kumzungumza hivi leo mwanadamu wa aina yoyote. Kwa hiyo saumu inaingia pia katika kujizuia kutokunena. Sawa yatakuwa ni maneno machafu, sawa pia yatakuwa ni maneno mazuri. Kwa Bibi Maryamu ilikuwa inamzungumza Bibi Maryamu katika habari yake jumla jamala ya kumpata Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Atakapokuja kuulizwa na kuhojiwa juu ya swala hili, amempatapata vipi Isa alayhi salatu wassalam, ujauzito wake kauchukua vipi, asiwe na hujja za kunena na mtu wa aina yoyote awajibu ya kwamba inni nadhartu lirrahmani sauman, ya kwamba mimi hivi leo nimeweka nadhiri, ninayo saumu ya kujizuia. Leo nimenuilia ninyamaze kimya, nisinene chochote. Falan ukallima alyawma insiya, tena ikaja lan, basi sintoweza kabisa kunena, kuzungumza, kumsemesha insia aina yoyote ya mwanadamu. Kwa hiyo inaonekana hapa saumu pia ni kujizuia kutokusema, na kwa aya hapa inaonyesha kuhusu Bibi Maryam hata yale maneno mazuri ya kuwajibu wale asiweze kunena, anasema nimenuia mimi na nadhiri leo ya saumu. Saumu yenyewe falan ukallima alyawma insiyan, sintoweza kabisa kumzungumzia mwanadamu aina yoyote. Kwa hiyo saumu ni ibaratun an imsaki an at-ta'am wash-sharabi wal-jima'i wal-kalam, ni kujizuia kutokula chakula chako cha halali mchana wa Ramadhani usikile chakula chako kilichokuwa kizuri kizuri cha halali usikile mchana wa Ramadhani. Washarabi, kinywaji chako cha halali mchana wa Ramadhani usikile, hata kama kitakuwa cha wizi pia usikile wala usiibe. Waljimaa, na tendo la ndoa, tendo la kijitu kizima usilifanye mchana wa Ramadhani. Mke wako wa halali, mume wako wa halali, ahali wako wa halali, usiweze kufanya naye mchana wa Ramadhani tendo la ndoa, ndo saumu hiyo. Walkalam, pia na kuweza kunena maneno yale ambayo yatakayoweza kuitengua saumu yako. Usinene, usiongee, usizungumze. Pahala hapa akazungumza Abu Ubaida radhiyallahu anhu akasema, saumu kullu mumsikin an ta'amin au kalamin au sairin fahuwa saimun, kila ambaye atakayeweza kujizuia Na kula au kunywa au kusema au kwenda, huyo huitwa saimun. Tuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu shahri Ramadhan almubarak, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliokuwa na neema chungu nzima, uliokuwa na kheri zisokuwa na kifani, uliokuwa mwezi mtukufu, bwana wa miezi Ramadhan. Sasa saumu yake ya Ramadhan ilifaradhishwa lini? Ilianzishwa lini katika sheria ya dini ya Kiislamu? Katika Islamic law imeanza lini? Katika kufuatilia wanawachuoni walivyoandika kutokamana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kipande hichi unaweza ukarudi kama wale waliokuwa wataalamu wanaweza wakarudi katika fiqh al-Islam wa adillati, wanaweza kaiona. Furida saumu shahr Ramadhan al-mubarak baada taghayyir al-qibla min bait al-maqdis ila al-Kaaba al-musharrafa. Imefaradhishwa saumu ya mwezi wa Ramadhani mtukufu baada ya kubadilishwa kibla kutoka kuelekea Bait al-Maqdis iliyoko Palestina na kuweza kuelekea katika Kaaba tukufu, ila al-Kaaba al-musharrafa, kuelekea katika Kaaba tukufu, bisana wa nisfin au bisanatin wa nisfi fil ashir min Shaabani fi sanati thaniya min al-hijra, toka kugeuzwa kibla kutoka kuelekea tunaposali sala tano kuelekea kibla Bait al-Maqdis, ikageuzwa kuelekea kwenye Kaaba tukufu iliyoko Makkatul Mukarrama, kutoka kule katika Baitul Maqdis iliyoko Palestine, maarufu inaitwa hivi leo, wanaizungumza sana, wanaoizungumza sawa wanawachuoni au sio, au sawa ni wanawachuoni au sio wanawachuoni, wanaizungumza kwa kuita Al-Qudus Sharif, kutoka kule kuelekea kibla, kuelekea Qudus Sharif na kuhama kuelekea Kaaba al-Musharrafa ambayo iliyoko Makkatul Mukarrama. Ilikuwa kutoka kugeuzwa kibla ndio ikafaradhishwa saumu, ilikuwa ni mwezi 10 Shaabani, ilikuwa ni mwezi 10 Shaabani, bado siku 28 au 29, bado siku 18 au 19 kuingia Ramadhan, katika mwaka wa pili wa kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Na hii imepokelewa ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu sama 9 Ramadhanati fi 9 sinin. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifunga Ramadhan miaka 9, alifunga Ramadhan 9 katika miaka 9. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba imefaradhishwa sauma ya Ramadhan mwaka wa pili Hijiria. Kwa riwaya zinavyozungumza ilikuwa mwezi 10 Shaabani Ya huo mwaka wa pili wa kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Tayari siku 18 kabla, siku 19 kabla esha faradhishiwa Mtume ukiingia Ramadhani aanze kufunga. Nini hekima za kufaradhishwa saumu ya Ramadhani? Nini hekima ya kuwajibishwa tuwe tunafunga mwezi wa Ramadhani mtukufu? Ja'ala Allahu as-sawma sababan qawiyan fi izalati ma'ilatin ila hubbi ar-rif'a ala sa'iri al-makhluqat wa takabburi alayhim. Moja hekima Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu watazamaji, kajalia funga zetu za Ramadhani, saumu zetu za Ramadhani kuwa ni moja ya sababu kubwa mno tena yenye nguvu ya kuondosha kumili, kupendelea mapenzi ya juu kabisa kwa baadhi ya viumbe na baadhi ya wengine kuwafanyia jeuri, ya kwamba mwenye saumu anapokuwa amefunga, hata kama ini lake linataka kumili kumpenda fulani mno kuliko wengine, anarejeshwa na ile saumu, asifanye hivyo. Anataka kuwapenda baadhi ya wafanyakazi kuliko wengine, asifanye hivyo. Anataka kufanya jeuri, kuwafanyia jeuri baadhi ya jirani zake, asifanye hivyo. Baadhi ya wanawake asiwafanyie jeuri, na wengine akiwa anawapandisha cheo, akiwa anawanyanyua juu kabisa, akiwa anawasifia kabisa na kuweza mapenzi yake kuyaweka kuliko wengine, kuyaweka kwao kuliko wengine. Saumu ni moja alojalia Allah kupitia hii saumu tusiwe na tabia za aina hiyo. Lakini imo hekima nyingine ya kuweza sisi kufunga hii saumu ya Ramadhan. Alima Allahu ma yanalu alfaqiru min aljuu', ametambua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri sana kile ambacho wanachosumbuka nacho, wanachohangaika nacho mafakiri kuombaomba, wanapata tabu na njaa, ukali wa njaa. Allah ametambua ya kwamba mafakiri masikini wanapata tabu mno na maumivu ya njaa. Akataka sasa hali ile pia waweze kuihisi na kuiona wale matajiri waliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaoshiba vizuri, waliojaliwa wepesi katika maisha yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka kuwapa hekima mmoja, fa adkhala ala alghaniyi sawma. Allah subhanahu wa ta'ala akaingiza kwa matajiri saumu ili wapate kuionja ile njaa, watapata hisia ya kwamba masikini wanapopita wakaombaomba wasijizuie, hasa anapokuwa amekosa kula. Sio kama hivi leo ombaomba wengi wamekuwa ni matapeli. Anaomba anasingizia njaa, kumbe anakwenda kuvuta unga. Anaomba anasingizia njaa, kumbe anakwenda kujidunga sindano. Siku moja nilikutana na kijana mmoja darajani hapo Donge, Akaniita kwa lugha ambayo sio salama, ili anataka msaada nipate kumsaidia apate kula. Kaniita oya oya oya, mama mama, nageuka huku nyuma na kutia, ananiita mimi. Nikamwambia nani unamwambia mama? Akaniambia nyinyi ni watu mliojaliwa na Mungu, mna huruma kama akina mama, sijala sijala, naomba pesa ya kula tu. Na kweli ukimtazama anaonyesha dalili hakula siku mbili au siku tatu hata au mpaka hata siku nne. Lakini kwa sababu wanajulikana vijana wa mjini, nikamwambia twende kama hujala. Tukaingia mpaka marikiti ya kuku, kuna kuuzwa vitabu kwa mbele pale panauzwa chakula, nikanunua sahani moja nikamsogezea apate kula. Alichokifanya ni kunisonya msonyo, kunifyonza kwa mdomo, kufanya chwii, msonyo uliokuwa mkali kabisa, na kukiacha kile chakula pale, akaenda zake, na mimi nikaenda na safari zangu. Yule mama nikamwambia chakula chako iko hapo, nishalipa mimi, naenda zangu. Kwa hiyo mpaka hata wale matajiri waliojaliwa na Allah wanaogopa wampe nani waache nani, kwa tabia jinsi ilivyobadilika, mazingira yalivyobadilika. Lakini saumu imeletwa ili matajiri nyoyo zao ziwe laini, wakipita ombaomba wale ambao siku mbili, siku tatu, siku nne hawajala, waweze kuwasaidia wahisi ule uchungu wanaoupata wale mafakiri kwa kupitia saumu wanavyofunga mchana kutwa, jinsi wanavyoweza kuwa na kiu kali, wanataka kunywa juice hawawezi kunywa kwa kumtii Allah, na jinsi wanavyoweza kuhisi njaa inavyotumbo linavyosumbua hawawezi kula kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo moja hekima ni kufikishiwa wale ambao wanaomiliki waweze kuhisi njaa jinsi ilivyo, ili waweze kuwasaidia wale ambao wasioweza kumiliki chakula cha siku moja au mlo mmoja au mlo wa mchana mmoja au mlo wa usiku mmoja, waweze kuwasaidia nyoyo zao ziwe laini kupitia hii saumu. Wakasema alima Allahu ma yanalu alfaqiru min aljaw'i fa adkhala ala alghaniyi as-sawma. Ametambua Allah subhanahu wa ta'ala kile wanachokipata mafakiri kutokamana na njaa, dhiki ya njaa, shida ya njaa, akajalia kuwaingizia saumu matajiri na wao waweze liyadhuqa tu'ma aljaw'i, ili waonje wahisi ladha ya njaa iko vipi. Hatta yansa alfaqir, hatta yunsa alfaqir, mpaka asije kusaulika fakiri mbele ya matajiri pale anapokuwa anapita anaomba chochote, tajiri aweze kumjalia, yule mwenye uwezo aweze kumjalia kuwa huyu ana shida kama ile ninaiona katika mchana wa Ramadhani, aweze kumpa chochote katika kile anachoomba. Ndugu watazamaji, fayusari'u liddafi anhum, ili hawa matajiri waweze kutoa kile walichokuwa nacho ambacho ni cha ziada kwa kuwapa hawa mafakiri ambao hali zao ni dhalili, ambao hali zao hawawezi kumiliki hata kile cha asubuhi tu au mlo wa mchana wake yeye mtu mmoja, au mlo wa usiku wake yeye mtu mmoja. Ile huruma atakapofikiria huyu hajala, ukali wa njaa anakuwa anaujua kupitia saumu ya mwezi wa Ramadhan. Saumu hii humjalia huyu tajiri kuwa na ihsani, kuwa na wema. Fayanalu bidhalika ma inda Allahi ta'ala min husni aljazaa, atapata basi huyu tajiri kwa wema wake watakaofanya kuwasaidia maskini, atapata malipo mema sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Ni moja ya hekima ya saumu ya Ramadhan. Itakuwa ni hekima namba 2, lakini imo hekima nyingine, taathiru ajibin fi hifdh al-a'dha'i adh-dhahira wa qawi al-jawarih. Saumu sawa ni ya mwezi wa Ramadhani mtukufu au sawa ni saumu ya sunna katika masiku meupe katika kila mwezi au katika masiku mawili yale Jumatatu na yaumul khamis na siku ya Alhamisi katika kila wiki. Saumu imo hekima nyingine, taathiru ajibin fi hifdh al-a'dha'i adh-dhahira wa qawi al-jawarih. Saumu ina athari ya kushangaza kubwa mno katika kuweza kuhifadhi viungo vya mwanadamu alivyokuwa navyo katika mwili, kuanzia vidole vya miguuni mpaka kwenye kichwa, viungo vyake vyote. Akiwa anadumu na saumu, basi viungo vyake hupata nguvu. Kila unachokitambua ndugu mtazamaji ni kiungo, basi kwa njia ya saumu hupata nguvu kiungo kile. Sitaki nichambue viungo. Wako watazamaji wengine hulalamika mno, kiungo fulani kimekusha nguvu, kiungo fulani nguvu yake dhaifu. Basi siri ni saumu, dumisha kufunga, viungo vyako vyote vitapata nguvu kama ile ulioumbiwa nayo toka mwanzo. Ni moja ya hekima za saumu. Bali si hivyo tu, wa qawiya aljawarih, sio kuhifadhiwa tu na saumu, viungo vinahifadhiwa tu na saumu, bali vinapata nguvu. Wale ambao hulalamika kiungo changu fulani ni dhaifu, mkono wangu ni dhaifu, mguu wangu ni dhaifu, sikio langu ni dhaifu, dumu na saumu. Sikio litapata nguvu, mkono utapata nguvu, mguu utapata nguvu, na viungo vingine vitapata nguvu. Ni moja ya hekima ya saumu. Na wajipeleleze wale ambao hawadumu na saumu za sunna, wajipeleleze katika mwezi wa Ramadhani vile viungo wanavyolalamika, je, vinapatapata usijambo? Ukifunga siku 10, siku 15, kiungo kile ambacho unachokiona ni kidhaifu unaweza kukitumia? Ni dhahiri, ndugu watazamaji, wapenzi watukufu waumini, viungo vinafanya kazi. Chukueni hii hekima na muipeleleze. Na ndivyo alivyonena sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, sumu tasihu, fungeni mtapata afya, fungeni mtapata uzima, fungeni viungo vilolala vitainuka, fungeni viungo viliopoza vitachangamka, fungeni magonjwa yenu yatakuondokeeni kabisa. Sumu tasihu, fungeni mtapata siha, fungeni mtapata afya, fungeni mtauona uzima mnao. Lakini imo hekima nyingine pia vile vile juu ya hii saumu. Tunapozungumza saumu, mwelekeo wetu unaelekea katika saumu ya Ramadhani, lakini tuna neno saumu, inaingia saumu ya Ramadhani ya wajibun na inaingia saumu zile za sunna. Hekima nyingine, kasru nafsi wa qahru shaitan, fa inna wasilata shaitani bishahawa. Funga inaivunja nafsi ile lamarati bisui, inang'olewa ile nafsi mbaya yenye kuamrisha mambo maovu, hung'olewa na saumu. Kasru nafsi, Ile nafsi lamarat bisu, ambayo yenye kuamrisha mambo maovu, hung'olewa na saumu. Saumu inakuja inaikunja kunja, inaing'oa. Wa qahru shaitan, shaitani anatezwa nguvu, hana uwezo pahala hapo. Saumu. Fa inna wasilati shaitan, hakika nyenzo kubwa ya shaitani anayoitumia ni kutumia matamanio. Fa inna wasilata shaitani bishahawa. Allahu akbar, ya kwamba nyenzo, njia anayoipitia shaitani kuweza kumpoteza mwanadamu, sawa atakuwa ni Muislamu, sawa atakuwa sio Muislamu, Yahudi, Majusi au Mnasara au alla dinia, wapagani wale, shaitani huwapitia kwa kupitia njia kuu, matamanio. Sawa unatamania kuwa tajiri, sawa unatamania kumiliki bahari yote, sawa unatamani kumiliki ulimwengu wote, sawa unatamani kukusanya dhahabu zote duniani, sawa unatamani kuchukua petroli zote ulimwenguni, sawa unatamani kuchukua kile cha aina yoyote unachokitamani. Humo humo kwenye matamanio yako ndiko anakopitia shaitan. Sawa unatamani kustarehe kwa aina yoyote vile. Vijana wa leo wanasema unataka kujiripua. Humo katika kujiripua kwako ndiko anakopitia shaitani. Hayo ni matamanio. Wa inama taqwa shahawatu bil akli washarabi, hakika matamanio yanapata nguvu, matamanio yanakuwa yanashamiri kwa kula na kunywa, na ndipo anapopata nguvu shaitani kukushawishi, kwa vile umeshiba, umekula, umekunywa, hujali chochote, unafanya lolote. Kwa hiyo ndugu waumini, ndugu watazamaji, tukishakuwa tumeshiba tusimtii shaitani, nguvu zetu zile tuzitumie katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuzifanyia ibada. Isiwe sisi tunakula na kunywa tukipata nguvu ili tukamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saumu inakuja kufanya kung'oa matamanio hayo, na ndo Imamu al-Hadadi akasema, idha shabi'a al-batn ja'at al-jawarihu wa idha ja'a al-batnu shabi'at al-jawarihu, pindi tumbo litakaposhiba la mwanadamu, amekula vizuri vizuri, amekunywa vizuri vizuri, akajihisi ashashiba, viungo vyake vyote vinapata njaa, na ndipo anapotaka kuzini, na ndipo anapotaka kutukana, na ndipo anapotaka kuiba, ujue shashiba huyo, na ndipo anapotaka kugombana, na ndipo anapotaka kudhulumu, keshashiba huyo. Neema ya Mwenyezi Mungu anaenda kuitumia vibaya, neema ya Mwenyezi Mungu anaitumia vile anavyotaka. Wa idha jaa albatnu, na pindi tumbo litakapokuwa lina njaa, ala sabili iftiradhi ana saum, au ana njaa hana saumu, kakosa kabisa cha kutumia, shabi'atil jawarihu, viungo vyake vinashiba. Tumbo likiwa lina njaa hawezi kwenda kuiba, hawezi kupigana, hawezi kutukana, hawezi kugombana, hawezi kudhulumu, hawezi kufanya lolote.
Watadhlilu nafs lianna shab'a naharu fi nafsi yuraddiduhu shaitan. Tutambue matamanio kama tulivyozungumza ni chanzo kikubwa anachopitia shaitani na kuidhalalisha ile nafsi. Shaitani anapitia matamanio ya nafsi, anakwenda kuidhalalisha ile nafsi yenye matamanio. Sababu yake kubwa ni kuwa ameshiba, na shiba ni mto, na shibe ni mto ulioko ndani ya nafsi, hupiga mbizi ndani ya mto huo shaitan. Waljau naharu fi ruh yataraddaduhu almalaika, na njaa ya kawaida sio ya saumu, au njaa ya saumu, njaa ya aina yoyote ile ni mto ulioko ndani ya roho, hupiga mbizi pahala hapo malaika. Hukoga pahala hapo malaika. Na ndio kwa maana viungo vyako ukiwa una njaa huthubutu kwenda kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka huu ni mwaka mzito sana huu 2017 kwa ukanda kuanzia Ethiopia, Kenya, Tanzania, Burundi, Zaire kushuka mpaka Afrika Kusini, ukanda ule uliokuwepo katika Sahara al-Kubra, katika majangwa makubwa ulioko karibu na majangwa makubwa Afrika Magharibi, huu ukanda ulioko ulioandamana na Afrika Magharibi wote una ukame, hali nzito mno. Nimekwenda muhala, watu wanaingia misikitini kwa wingi mno, wanataka mashehe waombee dua, washamaliza vyakula katika store zao, kuonyesha njaa inamfanya mwanadamu arudi kwa haraka sana, arudi kwa Mungu, atubie kwa Mungu. Na kuonyesha njaa, malaika wanawasukuma wanadamu kurudi wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama wanapopata, wakilima wakipata, tazama wanapokuwa wanachuma vyakula vimo, shaitani anawachezea kwa shida zao, matamanio yao yanawapelekea katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nizungumze hekima nyingine ya mwisho. Hekima ziko chungu nzima, isipokuwa tuzungumze kwa kumalizia tu kipindi hichi hekima nyingine, hikmatu wujubi 30 yawman, hekima ya kuwa saumu ya Ramadhan imewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala masiku 30 au 29 au masiku 29, kama alivyonena katika Qur'ani tukufu, ayyama ma'dudat, masiku maalum yenye kuhesabika, masiku machache yenye hesabu, siku 30 au siku 29. Hekima yake nini? Ikraman linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni takrima kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu lake rehema ya Allah na amani iwe juu yake. Wa rahmatu bi ummatihi, na ni rahma kwa ajili ya umma wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mpaka hapa insha Allah taala, darasa hii ndugu watazamaji tunaimalizia hapa, tutakuja kuendelea siku inayofuatia. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
مهنئا أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الواحد.